Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Hakika huu ni moja kati ya mchezo mzuri kuwahi kutokea katika ligi kuu kwa msimu huu wa mwaka 2021 2022, kwa sababu ukiangalia timu ya Mbeya City siku ya leo walikuwa wakishambulia, huku Yanga Sports Club na wao kwa upande wao walikuwa wakishambulia, lakini ndio hivyo, timu hizo zimeweza kutoshana sare ya 0-0, kwa kwamba klabu ya soka ya Yanga wameshindwa kuzitikisa nyavu za klabu ya soka ya Mbeya City, huku Mbeya City na wao wakishindwa kuzitikisa nyavu za klabu ya soka ya Yanga katika uwanja wa Mkapa. Kwa upande mwingine, mchezo huo siku ya leo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga na Mbeya City kumalizika na kutoshana sare ya 0-0, kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kuposti picha ikimwonyesha Henock Inonga Baka Varane, huyu ni beki kitasa wa klabu ya soka ya Simba, kisha kwa chini wakaandika maneno yanayosema hivi: kuna habari gani huko? Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa Ahmed Ali, huyu ni ya meneja habari ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kutokana na Yanga kutoa sare ya 0-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, kwa upande wake ameandika hivi: tumefurahi, akiamini kwamba matokeo ambayo Simba wameyapata siku ya leo, basi kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club wameweza kufurahi. Lakini kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, kutokana na matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata siku ya leo, kwa upande wake anasemaje Manara? Manara anasema hivi: alhamdulillah, kisha akaandika hivi: sio matarajio yetu but hiyo ndiyo football. Okay, still on top for 8 point, akimaanisha kwamba katika msimamo wa ligi bado Yanga ni vinara wa ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga mpaka sasa wamecheza michezo 14, goal difference ni 19, wana pointi alama 36, huku Simba yeye anakamata nafasi ya pili, ana point akiwa amecheza michezo 14, ana goal difference 9, ana pointi 28. Kwa hiyo ukiangalia kati anaongoza ligi mwenye 36 Yanga na Simba Sports Club, basi wanapishana pointi 8 kwa sababu Yanga ana pointi 36 huku Simba akiwa na 28. Lakini kwa upande wa Azam anakamata nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 14, ana alama 24, na Mbeya City ambaye amecheza na Yanga siku ya leo katika michezo 14 ana alama 23 zinazomfanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande mwingine mchezo unaofuatia wa Yanga watalazimika kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam kusafiri Manungu kwenda kucheza na Mtibwa Sugar, huku klabu ya soka ya Simba wao watabaki Dar es Salaam siku ya kesho kwa ajili ya kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza kabla ya kusafiri kwenda kucheza kimataifa zaidi. Bwana, ndio alojiri siku ya leo kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara. Matokeo haya ameyapokea kiroho mbaya, kiroho kishingo upande, kwa sababu akimaanisha sio matarajio Yanga kutoa sare katika mchezo wa nyumbani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Bwana, hebu tuambie kwa upande wako matokeo haya umeyapokea kivipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.